Hii yashangaza kweli, ina masikini na pia wenye mali, ila tukiwa na afya na heri, shukuru hayo mengine ni majaliwa. Ukiona mambo yako ni mazuri, kazi nzuri tena ya kifahari, mke mwema na watoto wasafi, usisahau Mungu muumba wako. Dunia hii hadaa tena mti mkavu si uegemee. Kumbuke Bwana Mungu wako katika siku zako za usoni, katika siku zote njema za maisha yako mpendwa, mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Mungu wako. Dunia hii na mafumbo yake, hakuna juaye kesho yake. Mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Mungu wako, utakapofumaniwa naye atakukumbuka. Usingoje kazi ishe au shida zikupate, ndipo haswa uelewe ni nini maana yake. Uchukue simu yako, uwapige rafiki zako, uwaeleza shida zako, kisha wakuzimie simu hao. Watoto wafukuzwe shule, mwenye kodi mlango afunge. Maisha haya ni nani ajuae? Bima hakika ni Yesu tu. Katika siku zote njema za maisha yako mpendwa, mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Mungu wako. Dunia hii na mafumbo yake, hakuna juaye kesho yake. Mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Mungu wako, utakapofumaniwa naye atakukumbuka. Kumbuke Bwana Mungu wako wakati ungali mzima na sawa, siku zako za usoni Mungu naye atakukumbuka. Hezekia alipata rehema, Bwana Mungu akamkumbuka. Hata wewe mtumainie, kamwe hatakuacha. Katika siku zote njema za maisha yako mpendwa, mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Mungu wako. Dunia hii na mafumbo yake, hakuna jua ya kesho yake. Mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Mungu wako, utakapofumaniwa naye atakukumbuka. Kumbuke Mungu wako wakati ungali sawa, siku zako za usoni Mungu naye atakukumbuka.